Tulipoingia rasmi kwenye mfumo wa stakabadhi mazao ghalani, niwakumbushe miaka mitatu ama minne iliyopita, msimu wa 2017 2018, kwa ambao tunakumbuka, mkoa tulikusanya jumla ya tani 20,650 takriban za madaraja mbalimbali na kuliingizia zao hili katika mkoa wetu zaidi ya shilingi bilioni 59. Tulipoingia tu katika ule msimu wa kwanza 17 18, tani zaidi ya 20,000 na zaidi ya shilingi bilioni 59 kupitia stakabadhi mazao ghalani. Msimu uliofuata 18 19, uzalishaji uliongezeka ambapo tulikusanya jumla ya tani 23,000 na ushee kidogo na kutuingizia bilioni 63. Tunaona namna ambavyo zao hili lilikuwa likipanda msimu wa pili. Haya yalikuwa ni mafanikio makubwa sana kutokana na usimamizi mzuri, hasa kwenye namna ya kupanga madaraja ya korosho hizo, lakini pia namna ya ubora, hasa namna ya kuhifadhi korosho zetu. Ndio maana tukapanda hivi. Tulianza na 59 bilioni tukapata 63 bilioni. Sasa msimu huu uliopita tuliouacha juzi hapa kwa 2019 2020, kama ambavyo katibu tawala wa mkoa amesema, zao la korosho liliyumba sana kutokana na ubora hafifu wa korosho zetu. Uzalishaji kimkoa ulikuwa ni tani 16,400 takriban, na korosho zilizopokelewa kwenye maghala rasmi ilikuwa ni tani karibu 2,400. Kwa maana daraja la kwanza zilikuwa ni tani 104 na daraja la pili zilikuwa tani 2,242. Sasa tani 6,702 ziliuzwa kupitia kwenye maghala yetu ya vyama vya msingi. Hatukuweza kutupeleka kwenye maghala makuu. Tani 6,702 ziliuzwa kupitia maghala ya AMCOS, lakini tani 7,268 zilirejeshwa kwa wakulima kutokana na kukosa ubora. Ndio maana tunasema ule msimu uliopita zao hili liliyumba sana. Korosho tulizofanikiwa kuziingiza kwenye maghala makuu zikiwa tani 2,400, lakini ambazo tuliziuza kwenye maghala ya AMCOS kwetu kule ndio hizo tani 6,702, lakini tani 7,268 zilirejeshwa, bahati mbaya sana, kwa sababu ya tatizo la ubora. Mapato rasmi kutokana na korosho yalishuka hadi shilingi bilioni 9.9 tu, na changamoto kubwa ikielezwa kuwa ni uwepo wa mvua nyingi, lakini pia usafi duni wa mashamba yetu. Ninyi ni mashahidi, mwezi kama huu wa 10 mwaka jana mvua kama hizi zilianza, na Mwenyezi Mungu apishe mbali. Mvua tunaipenda, lakini isilete madhara kama mwaka jana. Korosho zetu zilikuwa mashambani, mvua ikaendelea kunyesha, lakini na mbaya zaidi mashamba yetu, kwa sababu tulikuwa hatujayasafisha vizuri, kwa hiyo korosho zile zilipoanguka chini zikanyeshewa na mvua, na kwa sababu pale chini ya miti yetu ile ile ya mikorosho kulikuwa na manyasi na majani majani, na maana korosho zile zikawa chini ya maji.
Kwa hiyo nyingine zilipata madhara makubwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama unavyokumbuka kikao kama hiki kilifanyika mwaka jana. Umekuwa ni utamaduni sasa wa mkoa wa Pwani kukutana na wadau wa sekta hii maalum na nyeti kwa masuala mazima ya uchumi wa Pwani. Kilifanyika tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2019. Kwa maana hiyo kikao hiki tunachokutana leo ni sawa na kile ambacho kilifanyika mwaka jana, lakini leo zaidi sana tutafanya tathmini kwa maana ya kuangalia yale ambayo tuliyajadili kwenye kikao kile na yakaenda kutekelezwa na kufanyika kwenye sekta yetu, kwenye mkoa wetu huu, na kuangalia tumejipangaje kwa habari ya msimu huu unaokuja. Labda niseme tu machache kwamba tumepata changamoto kidogo kukiangalia takwimu za uzalishaji kwamba uzalishaji wetu umeshuka kidogo. Tulianza na trend ambayo ilikuwa inaonekana ndani ya miaka mitano, uzalishaji kwa maana ya tani tunazopata kwa mkoa mzima ulikuwa unaongezeka. Tulianza na tani 8,000 lakini tukaenda mpaka 23, ila mwaka huu ilishuka ikarudi tani milioni 10, I mean tani 16,000 plus. Na sababu ni nyingi, lakini sababu kubwa ilikuwa ni mvua. Wote tunakumbuka ilinyesha mvua kubwa ikapelekea korosho nyingi kuharibika na kwa hivyo kushindwa kuingia kwenye ile grade ambayo tungeweza kuzipata, amini kupata kiwango kikubwa cha uzalishaji kama wakati uliopita. Lakini yako manufaa mengi ambayo yamepatikana kwenye zao la korosho kwa mkoa wa Pwani.
Ukiangalia watu capacity yao ya kubangua, Mheshimiwa Mwenyekiti, inaweza ikafika tani 5,000 mpaka tani 6,000. Kama tutawaongezea uwezo, tutafanya semi processing hiyo katika ngazi ya familia huko, na wao wenyewe wakatutrain sisi, tutajikuta kwamba tunaondokana na swala la kubeba mizigo mikubwa kutoka vijijini kuja nayo huku mjini. Lakini pia kwa mfano kama Biotag na Sabaya, wao wanaangalia soko la zile candles, korosho karanga katika Europe, Asia ya mbali kama China na mataifa ya Kiarabu. Kwa hiyo hawategemei tu, tofauti na soko letu la korosho ghafi linategemea India na Vietnam tu. Hao wanaangalia dunia nzima. Inawezekana ikawa ni ufumbuzi wa tatizo letu. Na bahati nzuri ya watu wapo na wanashirikiana na sisi kila siku. Kimfano mimi nimefanya ubanguaji nusu kule, Sabaya ndio amenifanyia ule umaliziaji wa processing, lakini sina nguvu, sijui wapi nitauza. Unaona? Kwa hiyo hiyo inafika kipindi inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo mimi nakuomba Mheshimiwa Mwenyekiti, ifike kipindi tuje na solution ya namna ambavyo tutakavyouza. Yote haya tutapanga, na mwisho wa siku tutakuwa na madeni makubwa, tunadaiwa na mabenki, tunakopa hela kwa ajili ya kuzalisha, tunapanga hii cheni yote inataka hela, kila mtu shilingi 20, shilingi 2, shilingi ngapi, lakini mwisho wa siku hatuuzi, na tukiuza kwa bei ya chini wenzetu wanaanza kuchukua pesa zao, sisi hawatuangalii, kila mtu anagombea hela yake. Mkulima anakuwa wa mwisho kupata ile hela. Huyu tumeuza korosho 300, lakini mtu hana huruma, halmashauri anataka hela yake, mtunza ghala anataka hela yake, sijui nani anataka hela yake. Sisi wanatuacha na hela kidogo. Mimi nikagoma mwaka jana, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikasema hapana, nitabaki na korosho zangu.
Serikali inalazimisha kufanya swala hili kwa maslahi yetu, na sisi wakulima tuna imani na serikali yetu na tukawa tunaliendea swala hili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka inafika sasa watu kurudia tena kulikataa kutokana tu na baadhi ya utaratibu ambao unafanyika hasa kwenye ghala letu sisi la Kibiti. Kwa mfano, msimu wa ufuta uliopita, huyu mtunza ghala huyu kupitia wataalamu wake ufuta katika maghala yetu sisi, katika ghala letu sisi la Kibiti, ukizingatia tuna wakulima wa Kibiti na wakulima wa Rufiji, wote tupo katika maeneo yanayofanana, lakini ufuta katika maghala letu sisi la Kibiti ulishushwa viwango ukaandikwa brown, na katika maghala ya wenzetu pale Rufiji ukapandishwa ukaandikwa white, na wao wakapata bei mzuri, sisi kwetu tukapata bei ya chini. Kwa hiyo hili sisi tunaona moja ya matatizo ya maghala makuu. Kwa hiyo ndio maana tunakuja na kauli ya kwamba maghala makuu hayatufai kutokana na huu utaratibu ambao mara nyingine unakuwepo kama kandamizi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kama litawezekana swala hili la kutuondoa katika maghala makuu, basi huyu Mtunza ghala Pisa kwetu sisi Kibiti ikiwezekana afutiwe zabuni.
Kwenye taarifa hii au jedwali hili nimeona tu wamesema ulipaji wa madeni ya nyuma bila kuspecify kwamba madeni ya nyuma ya mwaka gani na mwaka gani au misimu ipi na misimu ipi. Lakini tulikuwa na kikao cha wadau hapa cha wilaya ya Mkuranga na Mheshimiwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Sanga, tulioji pia swala hili kuhusiana na madeni, japo yalikuwa ya kiwilaya tu, tulitaka tujue ili deni kwa mfano kama Mkuranga wanadaiwa shilingi ngapi? Yaani tangu tumeanza kulipa tunaona ni muda mrefu sana. Kila mwaka tunasikia watu wanakata shilingi 25, shilingi 25, lakini haijulikani hilo deni lina ukubwa kiasi gani na mpaka sasa hivi tumelipa kiasi gani na hivi tulipo sasa hivi tunadaiwa kiasi gani kilichobaki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.